Ndizo zinazofanya hata tuwe na tofauti kanisani. Yaani hata tungesema kwamba kanisa letu halina ubaguzi, kanisa letu limeamua wote tuwe sawa, kanisa letu limeamua wote tuvae sawa, lakini tutakuwa na tofauti, kwa sababu hata utunzaji tu, kwa mfano ni joo, tumetofautiana.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo hicho kitafanya tuwe na tofauti.
Mm.
Lakini mara nyingine tumetofautiana hata vitambaa vya kununua.
Eh.
Kweli.
Amen.
Amen.
Mimi kwa mfano, mimi binafsi tu kitambaa mimi sikipendi,
Aha.
ila daraja nililopo ndo limefanya ninunue.
Hicho yaani kizito zaidi.
Amen. Lakini wewe ndo unayeamua. Kwa kama una pesa ya kununua kilicho bora zaidi, unakwenda unanunua.
Nunua.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata tu kwenye imani kawaida hivi tunaweza kusema wote tuko sawa, tunatofautiana. Tumekuja kwenye maombi, mwingine anaomba sana, mwingine analala.
Omba taratibu.
Sasa ni usafiri ulioamua kuchagua, ndio basi ulioamua kupanda.
Hakuna kulala.
Kwa hiyo hata kufika tunakoenda hatutafika kwa wakati mmoja.
Hakuna kulala.
Kweli.
Kuna mwingine atafika haraka, mwingine atachelewa kufika.
Mm.
Na ndio sababu mara nyingine unaweza kusema ila mwe wengine wanazama haraka. Sio wanazama haraka, ni wewe unayeamua kuzama au kuto kuzama.
Okay.
Mwingine anaimba ana raha, sio ana raha. Hata wewe unaweza kuamua kuwa wewe ndio unayechagua, umechagua, ndio usafiri ulioamua kuchagua wewe.
Na.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni wasafiri, na kama wasafiri tunakokwenda, wewe binafsi ndio unayechagua usafiri, na kwa kuwa wewe ndio unayejua unakoenda, unajua kituo unachohitaji kushukia.
Mimi mpande.
Kwa hiyo maamuzi yako na utakavyokuwa unavifanya vinafanana na safari yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa mfano mimi kuna zile safari yani tunakuta mahali unasafiri mabasi yanaondoka sijui saa 9, saa 8. Yaani kama uko usafiri hapa, hata kama wewe unasafiri usiku, siko tayari kusafiri mimi saa hizo. Mimi hapana. Za kuondoka saa 9 alfajiri, alafu siku nzima nimekaa na safiri.
Umeshinda umekaa. Hapana.
Basi kama kuna uwezekano wa kuondoka mchana, niondoke mchana nikafika asubuhi ili usiku nilale humo kuliko mchana. Basi mchana nikaangalia vya kufanya. Ni usafiri ambao mimi nakuwa napenda mimi. Yuko mwingine anapenda asubuhi ili humo njiani akaonage na twiga, akaonage na tembo, anapenda hivyo.
Angalia. Na mbuga za wanyama. Sasa na magorofa yale.
Ndio usafiri anaopenda. Akaonage magorofa, akaonage mabasi yanavyopishana, ni usafiri anaopenda.
Kweli.
Hata huku wewe ndio unayejua unakoenda na uchaguzi wa usafiri umechagua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli wote sisi ni wasafiri. Ni wasafiri. Lakini kuna wakati unapokuta unaomba umetulia na kutulia, unasema kwamba hapana, hana haraka na safari. Ndio maana saizi ameona alalepo kidogo.
Natamani asubuhi.
Hana haraka na safari.
Natamani asubuhi.
Lakini mwenye haraka na safari, basi unakuta tu ni muda mwingi
Mchana.
Amekazana.
anajitahidi, akiona akichumaa, akipiga magoti anasinzia, anajaribu kusimama, labda nijiegesha. Akiona akijiegesha hapa anasinzia, anajaribu ngoja nisimame hapa, ngoja nitembee tembee, ngoja nitoke na nje, kwa sababu anajua kulingana na umbali wa safari yake, umbali wa safari yake ninatakiwa nijishughulishe, lazima nijishughulishe kulingana na umbali wa safari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaac leo amekuja asubuhi. Isaac amekuja asubuhi leo hapa. Si ndio Isaac? Amekuja Isaac hapa asubuhi. Amekuja asubuhi hapa.
Nimekuja.
Yaani kabla ya saa ile nini amewahi asubuhi amekuja, nikasema Isaac inaonekana ana kasafari karefu. Kwa hiyo hapa amekuja kuipasha, yani ni ile gari unakuja kabla halijaanza safari ndefu unalipiga moto kidogo, linapigwa accelerator pale, linaunguruma unguruma kwanza ili lipate moto kabla halijaanza safari.
Kuna accelerator kwanza. Imechanganya oili. Oili ichanganyikane vizuri kabisa.
Nikasema Isaac leo amekuja kulipiga moto gari kwa sababu safari alionayo ni ndefu.
Ndefu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo kuna wakati unakuwa unaona kwamba Huyu mtu huu usafiri aliyoamua kuchagua ni sawa
Ni wapi
Ni sawa.
na umbali anakwenda.
Amen. Amen.
Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Mpendwa, mtu anayesafiri
Lingine limezima.
Lazima kwanza asubuhi alipashwa.
anaenda Dar es Salaam ni tofauti na mtu anayesafiri anaenda Mbeya.
Ndio.
Eh.
Kweli kweli kweli.
Na maandalizi ya safari yanatofautiana,
Kwa kweli kweli kweli.
Eh.
hayawezi kulingana.
Lazima ulale macho.
Anaenda Dar es Salaam ya kupanga panga, mara anajiuliza nitakula nini njiani,
Lazima ulale macho.
Eh, hapa tena.
sijui nitafika saa ngapi kesho.
Eh.
Mwingine anaenda Mbeya wapi, sina haraka, kosta nyingi pale,
Aya.
Kweli kweli. Hata kutoka saa 4 naenda kweli.
saa yoyote naondoka na kosta nazisimamishia popote popote nitakapo.
Pote.
Lakini unayejua mpaka uende kituo maalum cha basi, unaanza kupanga kwamba natakiwa nikate tiketi. Maandalizi yanalingana na safari ya mahali unakwenda.
Kwenda.
Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi sote ni wasafiri. Amen, ni wasafiri. Ila wewe kama msafiri unaenda wapi? Unaenda wapi? Na je, wewe unakoenda kunalingana na maandalizi ya safari yako? Maandalizi ya safari vinalingana? Mpendwa, hebu sikia, kuna wengine anakuambia mimi ni msafiri, naenda wapi? Tunaenda mbinguni, tunaenda Yerusalemu, kwa wapi? Kwa Baba, si ndio? Mpendwa, mimi nikuhakikishie kabisa tu kwa ukweli, ukweli kabisa. Nenda kawaangalie, kamwangalie mtu anayefanya maandalizi ya kwenda Mwanza, anaenda Arusha, kaangalie maandalizi yake, kamwangalia na anayesafiri anaenda mbinguni,
Unaye. Baroma.
kaangalie kama maandalizi yanafanana, anaenda mbinguni na anaenda Mwanza, kaangalie kama yanafanana.
Mwanza.
Hayafanani. Utakuta anaenda mbinguni mwepesi kabisa, mwepesi, hana maandalizi magumu, hana makubwa anayojiandaa nayo.
Yoyote.
Ila wa Mwanza anajipanga, anahangaika, sijui tiketi nikakate, sijui kuna namna anapambana, anaenda wapi?
Ni heka heka
Mwanza.
Sasa mniambie nyewe, mbinguni na Mwanza wapi mbali?
mbinguni.
Mbona maandalizi ya mbinguni mepesi? Mbona mepesi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu anajua mahali alipoanzia safari. Kila mtu yeye anajua nilipoanzia na anajua kituo cha mwisho cha safari yake.
Safari.
Kwamba ukweli tunapanda basi, let's say tumepanda basi la kwenda Mwanza, si ndio? Ni basi la Mwanza kweli. Ila unakuta kuna mwingine ataanza kushuka njiani.
Eh.
Ataanza kushuka njiani, mwingine atashuka, ila basi linapoenda kufika stand, kituo kikuu cha mabasi, basi unakuta kuna wengine wameshapungua wengi mle.
Kuna watu. Eh.
Walifika walikokuwa wanaenda, walifika kwenye safari.
Ah.
Yaani kwamba ni kweli wote mmepanda basi la wapi? La Mwanza. Lakini kuna mwingine alikuwa anaenda Shinyanga.
Eh.
Hakuwa anaenda Mwanza, alikuwa anaenda Shinyanga. Ila mlivyoingia ndani ya basi wote mkawa mnajua kwamba tunaenda.
Mwanza.
Kwa nini? Kwa sababu basi limeandikwa Mwanza mbele. Lakini kumbe sio wote mnaenda.
Mwanza.
Kwa hiyo mimi ninayejua safari yangu naenda wapi, ninafanya maandalizi sawa na mahali ninakoenda.
Amen.
Ameni.
Sawa na ninakoenda.
Kweli.
Kwamba huyu mwenzangu anayeshukia Shinyanga, walau yeye ni kama atafika kukiwa bado mapema. Ila mimi ninaenda kuingia Mwanza nitafika ni giza.
Eh.
Na kama nitafika ni usiku, nitafikaje nyumbani? Lazima niwe na mtu atakayenichukua pale kunipeleka. Ni maandalizi unafanya yako tofauti na atakayefika mchana.
Eh.
Yako tofauti. Mpendwa, maombi tunayoomba, maombi unayoomba, ninayoomba, jitihada tulizonazo kwa Mungu ni sawa na unakoenda.
Kweli.
Mpendwa, usije ukajaribu kuwa na jitihada sawa na mtumishi anayekuongoza. Ni kweli anaweza kuwa anakuongoza, jitihada zake ni chache alivyoipima safari yake. Wewe angalia na wewe safari yako unakoenda ni mbali, ni jirani. Lakini kwa tumeona watumishi wangapi waliongoza watu wakaishia njiani?
Yaani wengi.
Kweli.
Maelfu.
Wangapi waliongoza watu waliishia njiani? Wewe unajua kwamba mimi ninakoenda ni Mwanza, nitashukia wapi? Mwanza. Ndio basi nitafika pale nitashuka. Ukiangalia jirani yako uliyekaa naye pembeni, kwa sababu mmepanda basi linaenda Mwanza, amefika mahali anashuka, na wewe ukasema tutakuwa tumefika na mimi ngoja nishuke. Sio unakoenda wewe. Sio unakoenda wewe. Kwa kuwa umeona mwenzio ameomba nusu saa kasinzia, na wewe ukasema mbona yeye akihubiri anasikika? Ameomba nusu, anaombaga nusu saa. Mpendo, utafika mahali utashuka, basi litaendelea na safari, ndio utakuja kujua kwamba kumbe nilikoshukia sio kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Si msafiri? Unaenda wapi? Unakoenda wewe wapi? Je, unakoenda maandalizi yake ni sawa na umbali? Ni sawa na hitaji zako za njiani? Mpendwa, saa hizi siku hizi mambo kidogo rahisi. Safari za zamani, okay. Hata kama mimi sijasafiri safari hizo, lakini nimewahi kusafiri moja nikiwa mdogo. Safari ya kwenda Dar es Salaam ilikuwa sio ya kuondoka asubuhi pia unaenda kufika jioni. Yaani uzuri wa hizo safari zimepitia vipindi tofauti tofauti.
Lazima ulale.
Zilikuwepo safari za kupanda basi linalala njiani unafika kesho.
Kesho
Baadaye zikaja safari za kufika saa 9, saa 10 jioni.
Ya usiku.
Ndio za kulala siku kadhaa kwenye.
Hapo miaka ya katikati tu hapo. Miaka 2000 tuna hapa, 2000, 2002, 2003 hapo, 2004. Ilikuwa saa 8, saa 9 unaliona basi hili hapa linaingia. Ila usiulize mwendo gani lilikuwa linaenda. Sasa zamani ilikuwa yakifanyika maandalizi ya safari hiyo ya kwenda Dar es Salaam. Hivi sijui watumishi wa Mungu, sijui kama mmeyafahamu, kuna basi ilikuwa ni Scania la kizamani lile. Acha haya ya nani. Alafu lilikuwepo basi Leyland. Yaani mpaka unapoliona naamini mnayafahamu.
Sawa sawa. Fuso sio fuso kweli.
Ulikuta linapanda ni mlima. Unaweza ukasema halitainuka litarudi nyuma. Ila ndo linaenda na keria iko juu.
Mizigo ya kutosha.
Mizigo ya kutosha iko juu kule. Ndo linaenda hivyo. Ndo linaenda Dar es Salaam. Ndo linaenda Dar es Salaam hivi. Mpendwa, maandalizi ya ile safari yalikuwa ni maandalizi ya kutosha.
Mzee kama kwenye gari.
Okay, maandalizi yale yanafanana kidogo na wanaosafiri leo. Wanaosafiri leo kwenye treni, sio kama umeona mtu anayesafiri kwa treni kutoka Mbeya kwenda Dar.
Tofauti na kwenye gari.
Maandalizi yake basi ndio maandalizi ya zamani. Ni pale pale ambapo watu wanakwenda Dar es Salaam, wanakwenda kwa saa hili kupanda ndege tu Mbeya Dar umefika.
Ndio. Moja moja. Umefika.
Tumechagua ni nini? Ni usafiri. Ni Mbeya hiyo hiyo ambayo, Dar es Salaam hiyo hiyo ambayo unachagua kupanda treni, unahesabu siku hizi ndio unafika.
Mbili.
Ni treni hilo hilo ambalo ndani yake pamoja na kero zote za mle ndani kuna daraja la kwanza, kuna daraja la pili, kuna daraja, unachagua wewe unataka ukae sehemu gani.
Tatu.
Ni kweli mtafika siku hizi?
Mbili.
Kufika mtafika.
Lakini madaraja tu.
Ila madaraja tofauti pia utachagua.
Pande kae daraja gani?
Ni basi unaamua kupanda ambalo utafika siku hii,
Moja.
Moja.
lakini unachagua wewe, nitapanda Sauli ili nikafike mapema, nitapanda Majinja ili.
Utapanda Majinja ikachelewe.
Majiji hapana.
Niharibike njiani.
Kwa yote haya wewe ndio unayechagua.
Majinji tutalipia sisi.
Tupo kwenye imani. Tupo kwenye imani. Amen.
Amen.
Wewe ndio unayechagua. Wewe unakwenda si unakujua. Wewe unakwenda unakujua. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila
Mimi kwa njia
mimi ndimi njia kweli.
na uzima.
Mimi ndimi njia kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hebu tufungue hiyo. Fungue Yohana 14. Yohana 14 mstari wa Mstari wa 6. Yohana sura ya 14. Pata somo.
Soma.
Ndio.
Yohana 14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen, inatosha. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Na uone yeye manake yeye anajua wewe unaenda wapi? Kwa Baba. Wewe unaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Wewe safari yako unaoifanya unaenda, yeye tayari yuko kwa nani?
Baba. Kwa Baba, yeye ndio mwelekezaji wa njia.
Yuko kwa Baba. Ila unapotaka kufika huku kwa Baba ambako wewe unaenda, yeye ndio njia.
Yeye
Yeye
Ni kwa nini yeye ni njia? Yeye alikuwa huko tangu mwanzo. Tangu kuumba ulimwengu alikuwa.
huko.
Baadaye alipoona ninyi mmeambiwa muende kule kwa Baba, mmepotea njiani, wengine mmeshuka vituo sio vyenyewe, aliamua kuja yeye mwenyewe kwamba sasa mimi nitakwenda kuwafuata, nitawaonyesha njia.
ndiye kondakta
Amen. Mimi nitawaonyesha njia ya kwenda kwa Baba. Kwa anasema mimi ndimi njia ya kweli, na wewe unayetaka kuja kwa Baba sasa. Sio unakuja kwangu, unakuja.
kwa Baba.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwa sababu mimi ndimi njia.
Pite kwangu
Kwa hiyo unapotaka kuja huku kwa Baba, anza kupita nilipopita mimi. Ingia basi nililoingia mimi. Ukiingia kwenye basi nililoingia mimi, una uhakika wa kufika.
kufika.
Lakini kama utaingia basi jingine, litakupeleka kwingine. Lakini kama utashuka njiani kabla hujafika niliko mimi, kwa Baba hujafika. Kwa Baba hujafika. Ulichoshuka kituo ni kingine na utaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Moto moto.
Moto, chuma chuma, nondo nondo, hakuna kurudi nyuma.
Chuma chuma. Nondo nondo. Piga lolote. Kwa kuwa
Umepokea ufalme usioweza kutetereshwa kwa kitu chochote.
na zaidi ya hayo.
Mungu wetu ni moto ulao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unachagua njia. Wewe unachagua njia. Lakini njia tunafahamu ni moja. Njia ya kwenda kwa Baba ni hii.
Moja.
Ila una uwezo wa kuchagua njia. Kwa sababu iko nyingine haiendi kwa Baba. Na yenyewe inaenda mahali ambako watu huwa wanafurahi. Lakini tofauti ni kwamba kule wanafurahi, lakini furaha yao ni ya kitambo.
Tambo.
Furaha yao ni ya muda mchache, sio ya siku nyingi. Lakini nayo ni njia unaweza kuchagua. Unaweza kuona ni kweli wanashangilia, ni kwamba kule nako ni kama watu wamefurahi. Okay, ni kweli wanaonekana wamefurahi, lakini sio kweli kwamba wamefurahi, ila wanacheka. Sio kweli kwamba wamefurahi, ila
Wanacheka.
Cheka.
kwani kucheka ni kufurahi?
Hapana. Hata wewe unaona anacheka.
Kucheka sio kufurahi. Unaweza ukakasirika na ukacheka.
Eh.
Kuna wengine wanatoa machozi anacheka.
Hey, kwa sababu kipimo cha kufurahi sio kucheka.
Eh, kweli.
Kwa hiyo unaweza kuona watu wanacheka ukafikiri kwamba njia ile na wanakoenda ni sahihi, lakini kumbe sio sahihi. Yeye anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila ya mimi.
Amen.
Mpendwa, huwezi kuwa msafiri. Huwezi kuwa msafiri. Unasafiri safari ndefu, alafu ukatoka tu na t-shirt na jeans, ndo safari umeshaanza hivyo, unaenda. Hata watu ukiwaambia unasafiri watakuuliza, wewe unasafiri wewe?
Ah.
Unatuigiza.
Safari yote hiyo? Hapana wewe. Wanategemea. Kuna wakati hata usiposema kwamba ninasafiri, lakini watakapokuta umebeba begi liko hapa, wanaanza kukuuliza kwamba unasafiri, kwa sababu
Eh.
Kama chibodi.
wanaona kuna begi umebeba, kwamba hilo begi linatuambia wewe ni msafiri, wewe ni
Eh.
Na hata moto
msafiri, ila humu ndani hawajui umebeba nini, hawajui umebeba nini.
Eh. Umepewa.
Kumbe wakati mwingine hata sio vya maana ulivyobeba, lakini wao kukuona umebeba begi wanajua huyu anasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo sisi kama wasafiri lazima kuna begi tumebeba, na kama hakuna mtu anayeweza kujua kwamba wewe ni msafiri, wote wanakuona ni wa kawaida, wewe upo hapa hapa. Hakuna mtu anayeshtuka kule nje kwamba nahisi upo. Hauna mzigo uliobeba. Yaani kama hakuna mtu anayeweza kujua kwamba huyu nahisi ameokoka, maana hakuna mzigo uliobeba ambao mtu unaweza kuwa unamwambia kwamba inaonekana wewe unasafiri. Inaonekana wewe unasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna uwezekano wa kwamba eti wewe ukasema mimi sasa, wote tunasafiri. Nimekwambia wale watumishi wa Mungu kule wakawa wananiambia kwamba, anasema kwamba duniani tunapita. Amen. Na kama unapita maana kuna mahali unakoelekea. Amen.
Amen.
Kuna mahali unako elekea. Sasa kama kuna mahali unaelekea na wewe ni msafiri, iwe unasafiri unaenda aliko Yesu au huendi aliko Yesu, kuna mzigo umebeba. Kuna mzigo umebeba. Kuna mzigo umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusome Mathayo sura 29. Mathayo sura 29. No. Mstari wa sura ya 11 mstari wa 29. Sura ya 11 mstari wa 29. Anasema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hebu ngoja nirudi nyuma. Ngoja nirudi nyuma kidogo hapa. Anasema mstari wa 28, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huu ni wito. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wito. Yeye huyu ambaye anasema mimi ni njia, kweli, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami. Yeye amesha kuona kwamba kuna mzigo umebeba, na huo mzigo uliobeba ni wazi kwamba unasafiri. Nimekuambia kipimo cha watu wanapokuona kwamba ni mzigo uliobeba. Yeye kakuona kwamba kuna mzigo umebeba, ya kwamba unasafiri, na kwa kuwa kuna mzigo umebeba unasafiri, yeye amejua unakoenda sio kwenyewe. Unakoenda sio kwenyewe. Kwa hiyo anachotaka kukifanya ni kukugeuza njia, kwamba ulikokuwa kwenda sio kwenyewe, sasa njoo kwa njia hii. Bwana Yesu, kwamba hata mimi nakuona wewe unasafiri, kuna mzigo umebeba. Sasa anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anajua kuna mzigo umeubeba na umechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mzigo umeubeba na umechoka. Sasa yeye amekuonea huruma kwa huo mzigo, na anajua safari unayoenda ni ndefu, na huo mzigo hautakupa faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anaamua kukubadilisha uelekeo kwamba njooni sasa kwangu. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa
na mizigo.
Mpendwa, kama ni magonjwa ilikuwa ni mizigo, kama ni ulevi ilikuwa ni mizigo, aliyowakuta kwenye shida za ndoa ilikuwa ni mzigo. Yeye kaita anasema njoo nifanye nini? Anachukua mzigo anauweka ila hakuachi hivi.
chini,
Kwa sababu nimeshakwambia ili uonekane ni msafiri kutakuwa kuna mzigo umebeba. Kwa sio akisha kutoa huo mzigo anakuambia sasa nifuate, mimi ndimi njia, kweli? Hapana. Hapana. Mstari wa 29. Mstari wa 29 anasema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini. Sawa? Unaofuata anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu.
Mwepesi.
Mwepesi.
Kumbe hata yeye mzigo anao, ila tofauti ya mzigo ule aliyokutua na huu wa kwake ni mwepesi.
Ila ni mwepesi. Pesi.
Kwa hiyo kama ni msafiri unaenda wapi? Na je, kuna mzigo umebeba? Kuonekana watu kujua kwamba wewe unasafiri, kuna vitu wanaanza kuona. Sasa mzigo mwepesi, ye anapotoa ugonjwa, mzigo ambao ulikuwemo, kuna kitu anaingiza. Amen.
Kweli.
Ameingiza uzima ndani. Ule uzima alipoingiza ni kitu ambacho wengine wakiona ndio kitakuwa kinawaonyesha kwamba huyu ni msafiri.
Sisi ni mzani.
Huyu ni msafiri. Kwamba mimi niko tofauti na nyie mnaposhinda Igogwe, mimi sishindi Igogwe. Amen. Mnaposhinda Makandana, mimi sishindi Makandana.
Mwepesi.
Ni kamzigo ambako naye ameweka kauzima, ambako haka kepesi, wengine kalikuwa kakuambia kwamba mimi ni msafiri, ila tofauti na mnakoenda nyinyi. Tofauti na nyie mnasafiri,
Naenda huko.
mnaenda kumtafuta kondoo, sawa? Sawa, mnapoenda kumtafuta kondoo, mimi nasafiri naenda kwa Baba. Ila njia ninamopita ni yeye alimopita.
Kondoo ni naye.
Amesema mtajipatia raha nafsini. Mbona wewe huna raha kama unasafiri unaenda aliko yeye? Kwa sababu kipimo cha kwamba njia unayopita ni sahihi, kwamba kipimo cha kwamba hii njia unakwenda, safari unayoenda ndio yenyewe, na kwamba mzigo umeshatuliwa, ni raha.
La, kweli.
Kama raha hamna, kama raha hamna, kama raha sio kucheka, sio kucheka, wote wanacheka.
Eh.
Mpendwa, unaweza kukuta mtu ni mgonjwa, unakuta mtu ni mgonjwa,
Nacheka kumbe. Hata kichaa anacheka.
unakuta ni mgonjwa, unapomsemesha unamwambia pole, anambia asante.
Neno umeendelea kanuni.
Hata kichaa wanacheka.
Kwani anapocheka pale anajisikia raha?
Ah, anacheka.
Hapana. Hapana. Kucheka sio kipimo cha raha.
Kwa kweli.
Sio kipimo cha raha. Lakini yeye anasema atatupatia raha ndani ya nafsi
Zetu.
Zetu.
Amen.
Amen.
Kwa kipimo tunaanza kuona kwamba turudi juu kwamba kweli kweli yeye anakupatia raha ndani ya nafsi. Eriki njoo. Chuchumaa pale, utakuwa unasikilizia hapa.
Kufunga vifungo hivi.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu usingizi umo. Njia pekee ya kuisha usingizi wewe ni kwanza kusoma vyenyewe vieleweki kule. Tusikilizanaje hapa. Sawa mtumishi?
Amen, amen.
Na wewe uko jirani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipimo cha raha sio usitegemee.
Jiachie tu, jiachie, hewa inapita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaona anasema njooni kwangu ninyi nyote. Ni mwaliko, huu ni mwaliko. Ni mwaliko. Mwaliko tu ametoa kwamba njooni. Kwa hiyo sisi wengine tunaamua kwamba sasa mimi ni msafiri.
Wangu.
Ni msafiri ila naenda nilikoitwa. Naenda alikosema njooni, ndo nasafiri naenda huko.
Nilikoitwa.
Nasafiri naenda huko. Kwamba ni mbinguni, si ndio amesema? Kule ametuambia kwamba hakuna awezaye kufika kwa Baba kule bila ya yeye. Yesu ndio njia.
Yeah.
So kipimo cha kwamba kule ninakoenda ni kwa Baba ni mimi kwanza kupita huku huku alikoniita kwamba njooni. Mimi nitakuwa namwangalia yeye. Yesu amesema mimi ndimi njia, kweli?
Na uzima.
Swala sikatishi, napita alimopita
Yeye.
iwe ni mbinguni au sio mbinguni.
Amina
Ila ameshaahidi mtajipatia raha nafsini.
Mwangu
Mwenu.
Ameshaahidi mzigo wake
ni mwepesi.
Ni mwepesi.
Hiyo tu. Kwa swala kwamba nafika mbinguni au sifiki.
Alipo yeye.
Mimi naenda aliko yeye.
Alipo yeye.
Yesu ndo anajua Baba yuko wapi.
Yeah, kweli.
Yeye ndo anajua Baba yuko wapi. Baba yuko mbinguni, twende huko huko.
Tuendage.
Mimi nakufuata. Wewe umesema ndo njia, ni kweli.
Na
Lakini zaidi ya yote kwenye mwaliko wake. Kwenye mwaliko wake anaposema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Huku kwenye mwaliko wake anaposema njooni, anasema mkajifunze kwangu.
Eh.
Eh.
Oh.
Sio nasema njooni, njooni, njooni tu uje unapotaka.
Tujifunze Yesu.
Njoo ujifunze kwangu. Mimi nimekuja huko niwe njia, nikuonyeshe namna mimi nilivyopita kwenda kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe ninaposema njooni kwangu, mjifunze kwangu nilivyo mpole, nilivyo mnyenyekevu wa moyo. Upole, unyenyekevu, hivi vyote ndio vitu ambavyo mimi vimenifanya kwa Baba nimefika kirahisi.
Amen.
Mpendwa, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Kwa Yesu sio hauko huru. Kwa shetani ulikuwa mtumwa na kwa Yesu
mtumwa vile vile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa shetani ulikuwa mtumwa na kwa Yesu Sio bosi.
mtumwa vile vile.
Kweli.
Ndio maana na yeye anakutoa mzigo wa bosi wako katili, anakupa mzigo wake yeye mwepesi.
Katika mwepesi. Bwana.
Kwa sio kwamba ukitoka kule tumetoka kule ndio umekuja kustarehe sasa kwamba kwa kweli Yesu ametupumzisha sasa.
Hey, Safi safi.
Hey, Yesu Mwokozi Baba.
Mokozi yawe.
Atutuzizie.
Bado na huku nako ni watumwa. Tungetamani kulala, tungetamani kusinzia, lakini tunasema hapana, bosi ametufadhili.
Eila.
Kwa kuwa bosi ametufadhili, acha tufanye bosi alivyotaka.
Ndio.
Hapana, kwa leo naiona siku ya leo ni kama ningeingia kwenye biashara leo ningeuza, lakini unasema bosi aliyenifadhili, bosi anataka leo niwepo eneo lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna jela moja siku hizi labda watakuwa wamebadilisha. Kuna gereza linaitwa Ngwala. Sijui kama mmewahi kulisikia. Liko juu Kuchunya. Ngwala ni gereza ambalo tunaambiwa zamani lilikuwa halihitaji askari kulinda.
Hai.
Nimewahi Nimewahi sikia.
Lilikuwa halihitaji askari kulinda. Kwa sababu ni gereza ambalo unajilinda mwenyewe. Ukiwa jeuri tu ukasema unatoroka, unakutana na mnyama mkali anakurarua njiani. Kwa ukula unakuwa unaenda kujiua wewe mwenyewe. Kwa wao wameweka tu maelekezo kwamba ishiaga humu. Usiende umbali unaozidi huko.
Usivuke kule.
Kama ni shambani, wewe chukua jembe, tunaenda shambani kalime.
Kalime rudi.
Nini wewe rudi hapa. Ila ukitoka kwenda huko utakutana na faru.
Ila ina mzaa.
Kunyosha. Kwa pale unajikuta ni kweli ni mfungwa, lakini ni mfungwa kama uko na kauhuru fulani, kwa sababu hauulizwi ulizwi.
Unaenda wapi?
Hana bunduki inayokufuatilia nyuma. Amen.
Amen.
Basi sisi pia huko ili nalo ni gereza. Sio kwamba tuko huru kabisa, ila tumepewa uhuru ambao una mipaka ambayo sisi wenyewe ndio tunaoangalia kwamba mwisho hapa sitoki zaidi hapa.
Enda pale Simba.
Nikitoka tu huku simba ananikuta. Nikitoka nikija huku nitakutana na kifaru.
Oho.
Lakini kama tukisema kwamba mimi nataka nitoroke nifikepo na huku huku unakuja kukutana na.
Na simba.
Nakumbuka zamani kuna askari mmoja Mama John pale aliuawaga na hilo na nini? Kifaru, sio kifaru hicho. Ndio alimuua kule, alipiga pembe. Alikufa. Alikuwa askari. Kwa hiyo huyo hachagui wewe ni askari. Mipaka ile ikifika saa ya kuondoka mnatoka kwa utaratibu Ndio maana nimekuambia swala kwamba wewe ukaanza kuangalia mtumishi mbona ameomba kivivu na mimi nitaomba anakukuta.
Mmoja. Kivivu. Anakuja.
Anakukuta.
Kama huyo ana bunduki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ndimi njia ya kweli.
Na uzima.
Na uzima.
Njooni kwangu ninyi, ni
Sisi wote.
Yote.
mwaliko umetolewa. Wote tumealikwa. Na ndio maana kila mmoja ukimuuliza anasema na mimi ni msafiri. Na mimi ni msafiri. Ni mwaliko umetolewa kwa wote. Lakini mpendwa, kupanda basi la Dar es Salaam wakati unaenda Mwanza haufiki.
Ni kweli.
Tunakuta tu huko da.
Da.
Ni kweli naona mabegi ni msafiri.
Ya Sumbawanga.
Ni msafiri umebeba, ila unakoenda sio kwenyewe.
Mabegi.
Unakoenda sio kwenyewe. Kipimo cha kwamba ni kwenye mtajipatia raha nafsini
Mwangu.
Mwenu.
Mpendwa, ngoja nikwambie, kama kuomba kokote kidhaifu, kinyonge, kuna kufanyaga uwe na raha.
Safari umepotea.
Ya kweli.
Na unakwenda sio kwenyewe. Yaani kama kuomba kinyonge yaani kidhaifu, na ukafika mahali ukakoroma kidogo, ukajisikia tu kwamba
Panda tu shambani.
Lana
bado ni raha tu, uko murwa.
Roho iko vizuri.
Lakini uko kwenye uwepo.
Yaani ujue huo usafiri uliopanda hauendi unakoenda.
Panda pawatia.
Yaani leo unajua tu hivi.
Mtu anakutia moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Yaani ujuage tu unakwenda sio kwenyewe. Yaani kukuta tu ibada ni kitu ambako sio kitu ambacho wewe ndani ya moyo wako kinakusukuma sukuma kwamba ni siku ya ibada, ni saa ya ibada. Ujuage sio kwenyewe unakwenda.
Kweli.
Sio kwenyewe. Amesema mimi ni mpole na mnyenyekevu. Njooni mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Si umejifunza unyenyekevu? Kwamba unyenyekevu ni nini? Yeye ndo ameanza, yeye kuwa yeye ndio mnyenyekevu, mpole.
Nyenyekevu.
Fundi seremala wa watu.
Yaani kwa laana.
Kaacha kulanda mbao za watu kule. Sasa acha nifanye ibada. Kwamba hii nilishafanya sana kazi, nafikiri tumeshaelewana sana huko. Sasa saa hizi ni zamu ya hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulipokuwa tunafanya maamuzi ya kumfuata, aliposema njooni, alitoa masharti. Hakusema njooni alafu aliposema njooni twendage tu. Twendage. Mpendwa, mimi nakwambia hata wewe, yani ukikuta tu umemwambia tu twende. Twende.
Twende wapi?
Twende.
Wewe unaenda wapi na bwana mdogo?
Twende. Twende.
Wewe.
Yaani ujue, yaani kama atakuwa anaenda tu kokote nako mpeleka, haulizi tunaenda wapi.
Ndio maana Petro
Pepa.
Yaani ujue tayari pana shida. Pana shida.
Kweli.
Yeye anaenda tu. Lakini hata mimi ninayemwambia twende. Yaani tukafika mahali njiani nakuta nimepiga, hebu chukua juisi.
Hapo haina haja ya kuuliza twendage.
Alafu hebu leta chips mayai kwanza hapa.
Hapo twendage.
Hapo nakufuata, hapo nakufuata.
Shusha kwanza. Alafu na yeye akawa anakula, alafu haulizi kwamba tunaenda wapi.
Ah.
Hapo siulizi.
Atakayomkuta atajua yeye.
Eh.
Kwa sababu lazima wewe unauliza kwamba ninapelekwa wapi na kuna makubaliano ya hii safari. Sisi wote, hakuna mtu ameanza safari ya wokovu hana makubaliano na Mungu.
Hali ya Mungu.
Hakuna. Kama hauna makubaliano basi kuokoka hujaokoka bado. Tusubiri siku ambayo utaongozwa sana toba.
Kweli.
Hauna tazamiwa.
Ila kama tu ulikuwa umeanza safari kwa makubaliano, yale makubaliano utakuwa unayakumbuka hata ukiwa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Utakuwa unajiuliza kwamba aliyeniita, aliyeniambia njoo kwangu, kuna maagizo aliyonipa. Je, nitakapofika maagizo hayo nitakuwa na uwezo wa kumuonyesha kwamba nimefanya sawa na? Hebu tujaribu kufikiri kwamba yaani hata uwe ni wewe. Yaani kuna mtu kakupigia simu. Ah, nakuja, kesho anakuja kusalimia. Yuko Tunduma. Anakuja Kiwira kesho kusalimia. Amen. Sasa amefika hapo kukusalimia. Unakuta huyo mtu ulikuwa una furaha kweli, yani kwamba ngoja aje. Alafu unakuta huyo mtu amekuja, yani ni njiani huko alikuwa anakula sijui ni maembe, michuzi imedondokea humu. Ana mavumbi miguuni. Yuko ndio anafika hapo anaingia.
Amefika bila njia iko.
Nimekuja.
Nimekuja. Wewe utafurahi wewe kupokea mgeni wa aina hiyo?
Wewe ushtuke.
Ungetamani mgeni anayekuja kwako awe ni mgeni ambaye ni smart.
Ushtuke
Na zaidi sana sio amekuja tu smart. Ana kakifungashio mkononi.
Eh.
Kuna kakitu ameshika, wanasema yes sawa wewe ndio mgeni. Sasa sisi tunaenda kwa Yesu, hatuna chochote, ndio kwanza. Tumesizi. Yaani kila kitu akielewe, kila ndo tunasafiri wasafiri tunaenda kwa Yesu.
Mafaili yamepangabatuka.
Kwamba tukifika huko langoni mwa mji Bwana atanilaki,
Tutapumzika. Bwana
Leta taji, la taji.
pasipo machozi wala huzuni.
Leta taji, leta taji.
Ila
Yaani hapo unasubiri Bwana atakulaki.
Taji leta.
Ukiwa umeshika nini?
nataka kumuona kwanza.
Leta zake za dhahabu, wewe hujaleta hata zawadi.
Ukiwa umeshika nini? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Sasa ndio tu tunajiuliza hayo kwamba tunapofika pale Sisi wasafiri tunafika pale sasa malangoni mwa mji, Bwana anatulaki wasafiri. Si amesema njooni kwake ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, na akasema mzigo wangu,
Na mizigo ni mwepesi.
afu anakuta pale umefika hujashika chochote, ndio unafika, nimekuja Bwana, nimekuja, na uko umechafuka.
Ndio
Sasa hata mzigo aliokupa mwenyewe haujabeba, hauko nao, ila ndio umefika. Akufurahia wewe
Hapana.
Unafika
zaidi sana. Basi tukitulia wasafiri, tunaimbapo na kuimba ile nani wanasema dada yetu yule nani Rose alikuwa anaimba na yule dada Mkenya, acha hiyo
Nipende.
Tutapumzisha.
ile nanili, tabu zangu zikiisha nitamuona Bwana wangu, hata nikaribisha kwake, karibu upumzike.
Tutafuta machozi.
Si
Akasema pole mwanangu,
Utaona tunaelia.
Pole mwanangu.
atanifuta machozi. Uliokuwa unalia wakati unafanya nini?
Hujalia hata kulia.
Nani alikuwa amekupiga? Ulikuwa unafanya nini nayo machozi?
Amelia anasema
Sasa mwisho wa siku hivyo ndivyo tulivyo.
uharibifu wa kwa ghafla amelia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndivyo tulivyo. Tunasubiri kwenda kuvishwa vazi, vazi jeupe, kwenda kuvikwa taji.
Taji.
Mpendwa, wakati umefanya nini?
Wakati gani?
Kwa kipi? Yeye amesema njoo, mimi ni mpole na njooni, njooni kwangu. Mimi ni mpole na mnyenyekevu, mkajifunze kwangu, mkajifunze kwangu. Sisi ilikuwa tujifunze kufanya alivyofanya yeye. Kama aliomba tuombe, kama alifunga tufunge, kama alihubiri tuhubiri, kama alitenda wema tutende wema, kama alikaribia penye uovu tukaribie. Kila alichofanya yeye, hiyo ndio njia. Hakuna njia ambayo alikuja kulima kwamba alileta katapila akaanza kulima kwamba mpitage. Yeye alikuja kuwa mfano, alikuja kuwa mfano wa jinsi gani sisi tunakwenda aliko Baba, tunaweza kumfikia Baba aliko, kwa sababu yeye ametoka kwa Baba na amerudi tena wapi?
Baba.
Alikuja hapa kutuonyesha mimi Baba namjua kwa sababu nimetoka kwa Baba, ila kwa kuwa nimekuja hapa kwa njia ambayo, yani nimekuja kwa njia ambayo na ninyi ndio mlivyokuja hapa duniani, right? Mlizaliwa na mimi nimezaliwa, mmelelewa na mimi nimelelewa,
Ndio. Ndio.
vyote vya majaribu mnayojaribiwa nyinyi na mimi nimejaribiwa.
Mimi nimejaribiwa.
Mpendwa, hebu ngoja tuongeage vingine.
Ndio.
Swala la kwamba wengine eti tunaweza kusema kwamba kuna mwanamke nimemuona amevaa vibaya alikuwa ananitega, amenijaribu.
Amenijaribu.
Hata Yesu alikuwa mwanaume naye.
Kweli.
Naye alikutana nao.
Kweli na walimlembulia.
Ndio, na huenda wakati mwingine kwa kuwa maandiko yanasema alikuwa ni mzuri,
Walijisogeza sana.
lazima walijisogeza na aliwashinda.
Sana.
Si wengine wasafiri, sisi wengine sisi.
Na walimpaka na mafuta miguuni.
Ndio kweli kabisa.
Tena na kichwa kabisa.
Akafuta na nywele kabisa.
Kipindi.
Mpendwa, kwa leo kweli kweli kabisa.
Wakufuta na kichwa.
Alienda alimfuta, alimuosha miguu kwa machozi na nywele zake akamfuta,
Na nywele zake.
Sema mwanamke akabisa.
akampaka mafuta miguu mwanamke.
Pastor anasema alifungwa na vifungo kabisa.
Sawa. Sasa si wengine wasafiri sisi. Pale pale unakuta unasema kwamba Yesu, nafikiri mzigo ulionipa mzito. Hebu ngoja nitue kwanza hapa. Nitue kwanza hapa mzigo, nikatishe kwanza hapa. Hapana. Kikubwa tu tunajua the destination tunakoenda mwisho tutakwenda kupata nini. Sisi hata mbinguni tunakoenda hatujui tunaenda kufanya nini. Tunasafiri kwenda mbinguni ila kufanya nini hakuna anayejua.
Tutasifu kufika mbinguni.
Hapana. Mimi ngoja nikwambie, si wavivu wa kuimba sisi. Si tulivyo wavivu wa kuimba sisi.
Tutasifu tukifika mbinguni.
Humu ndani mbinguni ni adhabu.
Kweli.
Tulivyo wavivu wa kuimba dakika 10 20 hapa shida. Mbinguni
Tukusifu.
kule ni kila siku saa zote.
Kuna kuomba.
Ni hamna kulala. Hakuna nini? Kule hamna usiku. Siku zote ni mchana.
Hamna nyama.
Sio tumeimba hapo kwenye tenzi. Siku zote ni mchana. Hey! Ni nchi ya raha.
Hamna nyama kule.
Sasa kama raha zenyewe Tumeshindwa kuzifaidi, kuzionea raha.
Hapa.
Yaani kuimba uko ambako kule ni raha.
Kama tu kwenye tunashika.
Amen. Sisi hapa ni mateso.
Mateso.
Hiyo safari tunaenda ni ngumu. Njooni kwangu, njooni kwangu. Wewe unaenda wapi wewe? Yeye amesema njooni, wewe unaenda wapi?
Kwa
Kipimo cha unaenda wapi ni pamoja na vile tunavyoendelea sasa. Yanayoendelea sasa ni kipimo cha tunaenda wapi. Amesema mtajipatia raha nafsini
mwenu.
Kama raha hamna, vinavyoondoa raha ni vingi. Ni kipimo cha kwamba tunakoenda sio kwenyewe.
Kweli.
Ni kipimo cha kwamba bado tumebeba mzigo ule ule.
Bado ni ule ule.
Ama kama sivyo basi tumetua mzigo ule, tumeenda kubeba ule ambao tutisa bosi katili.
Wewe lingine tena. Wewe lingine tena.
Ya, ukweli nimekwambia sisi hata kama tungesema kwamba tuko huru kwa Mungu ni watumwa.
Kweli.
Ni watumwa kwa Mungu. Ni gereza huru ambalo limekupa nafasi, lakini kuna mpaka kule, kuna faru. Utakutana na chui kule. Ni gereza huru tu, hamna bunduki inayokulinda. Tofauti na gereza la Rwanda, bunduki inakulinda. Ukienda Rwanda bunduki inakulinda, ukienda kule hawakulindi na bunduki, unasubiri faru. Ukikatiza tu mahali unakutana na faru hilo. Anakurarua. Huku kwa Bwana huku na kwenye ni watu. Anasema hivi hapa. Si hapa hapa. Hapa hapa anasema hivi. Mstari wa 29 anasema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nira nani anaifahamu? Nira. Naam.
Ile ambayo wanavika ng'ombe wakati wanalima inakuwa shingoni.
Amen.
Amen.
Yaani ng'ombe wa kulima huwa na ulijua ni chakula laini mtumishi.
Kaweka kwenye banda.
Yale yale yako kwenu huko sijui Mwanza huko mnaita joke.
Hapo kule Usukumani kuna kulima.
Aha, Kiswahili
Mnaita joke ama Kiingereza unaita yoke.
Sawa sawa.
Lile ndio inaitwa nira kwa Kiswahili. Sasa kule Yesu hajakwambia kwamba, hajakwambia shetani amekuvisha nira ngumu.
Ng'ombe inachangamka.
Yeye amekwambia tu mimi nakutoa mzigo, alafu anakwambia nira yangu ni laini.
Nyepesi. Laini.
Nira yangu ni laini, mzigo wangu Amen.
Mwepesi. Amen.
Sasa ngoja nikwambie. Nira ukishavaa ni mtumwa.
Lili mti lile.
Nira ukishavaa ni mtumwa.
Inaminya.
Hakuna ng'ombe aliye huru ndani ya nira.
Ndio, haya hayupo.
Hamna.
Akivua anakimbia baba.
Hakuna ng'ombe huru ndani ya nira.
Akivua anakimbia.
Na kuvaa nira, huvai nira kwa sababu ni pambo. Unavaa nira ni tayari kwa kwenda kufanya kazi. Amesema njoo, sio ametuita, ametupa mwaliko tuende tukastarehe.
Amchukue nira.
Mvae nira.
Tukastarehe kwamba oh Yesu atukuzizie. Yaani unaomba unalala lako na furaha yako kidogo, unakoroma kidogo kwamba kwa Yesu ni kazi rahisi tu, tuita tu Yesu.
Kweli kabisa.
Yesu. Unabadilisha na staili Yesu. Yesu.
Unashuhudia.
Yesu.
Nageuka.
Yesu.
Baba.
Yesu.
Mateso.
Baba. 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 Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Yesu.
Wanalalamika.
Yesu. Yesu.
John.
Yahweh.
Yesu.
John.
Yes.
Baba asante.
Yes. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Nira yangu ni laini.
Na maji tena.
Anapokuita kuvaa nira, maana yake ni kwamba anakuita kwenda kufanya kazi.
Wala kwenda jukwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ng'ombe anapoitwa kuvikwa nira, anajua ni saa ya kwenda kulima. Anajua kumekucha kwenda
Kulima.
saa 9. Saa 9 usiku anaamshwa ng'ombe, anavishwa nira, shughuli inafuata ya kwenda kulikokota jembe.
Yeah.
Shughuli ambayo yeye mwanadamu ameshindwa.
Kweli.
Anamuita ng'ombe, njoo vaa, twende kukokota.
Anamtandika kweli.
Sasa Yesu amejua shetani kavika watu nira. Lakini tofauti na nira ya shetani na Yesu, nira ya shetani ni ngumu. Yeye kwake laini. Mliopita au mlioishi maeneo wanayolima ng'ombe, Kuna ng'ombe unakuta analima, unakuta mpaka humu amechubuka huko.
Ah, amechubuka, amechubuka
Amechubuka.
Amechubuka na bado anapelekwa kulima.
Hata mapipa ya maji.
anapelekwa na pia
Ametandika na amua kukaa tena.
Na yani na viboko anapigwa, lazima alime.
Na anavyorudi ni gari.
Ila humu kachubuliwa na hiyo nira.
Anavyorudi ni gari.
Anaporudi anapakiza
Eh,
Toroli
eh,
unakuta limti jamaa ame.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Yesu anatuambia yeye nira yake ni laini. Yaani hautachubuka mle unaochubuka kwa ajili.
ya kukokota
Na sasa ngoja nikwambie. Kinachomfanya mle ng'ombe mpaka anachubuka. Two things. Moja, ardhi ni ngumu inayolimwa.
bado jembe zito
Ndio jembe lenyewe hilo sasa likishashika chini pale.
shikwa
Ni gumu. Ndio anakokota kwa nguvu mpaka anaumia. Na mpaka anapigwa na viboko. Tembea, ndio shetani alivyo.
tena
Kwa hiyo yeye mzigo wake unaubeba mwenyewe kwa hiari kabisa tu unaubeba. Ila ukishajitwisha ndio nira umeshavaa.
Wewe ujivunie.
Uvui hiyo yeye atakapotaka kukuvua, yeye atakapojisikia, pumzika kidogo.
eh,
Twende, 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 twende. Twende na viboko. Viboko, malaria kidogo hiyo. Shika malaria kidogo hiyo. Shika na pumu hiyo kidogo. Shika, twende.
Mafua hayo.
Yeye ndio anakukokota.
nakwenda Igogwe, Igogwe,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama anakuambia twende.
twende Igogwe.
Ongoza Igogwe, twende. Lakini Yesu anakuambia nira yangu.
Ni laini.
Wewe ndio unayechagua. Utakwenda kujifunza kwake, utafanya kama alivyotaka yeye au kama yule mwingine aliyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nira yangu ni laini, mzigo wangu.
Mwepesi.
Nyie watumishi mnaotoka kule wanakolima, mnaonaga lile toroli lile.
Eh,
Unakuta limewekwa mzigo wa kutosha pale juu.
tosha mayo
Mapipa ya maji.
Mzigo wa kutosha pale. Kwa hiyo amevaa nira ng'ombe, analikokota lile.
Kwama. Kwama.
sawa kishindwa
Analikokota.
Hakuna mlima wala
Hakuna wajanja nyuma
Na
mteremko.
wamelipakia.
viboko.
Kuna pakia huko.
Mlima umesimama, wewe panda tu, twende. Twende, twende.
Kushuka napo anashuka nalo hivi.
Ndio shetani.
Beki mwenyewe.
Sasa Yesu anakuambia mimi kama ukiangalia ni huku nyuma, kamzigo nilikoweka mimi huko.
akizeeka na kaleka mwingine
Kwanza nira yenyewe ni laini. Lakini mzigo nilioweka huko nyuma ni maombi.
Mwepesi.
Nimeweka maombi huko nyuma, nimeweka tumifungo twepesi tena tunakimiminika huko nyuma, nimeweka ibada ibada huko nyuma huko.
Ibada. Ibada, ibada.
Ndio vitu nilivyoweka. Shetani upande wa pili anakuambia kuna mzigo nimeweka huko nyuma.
Kuna fimbo za kupeleka Muhimbili.
Ila mafua, homa.
Twende. Kuna pesa mali nimeweka nyingi huko nyuma. Ndio zimejaa nyingi.
Fimbo za kupeleka.
Alafu chini pale kaweka kifua kikuu, kaweka malaria, kaweka pumu sijui.
Picha vipi?
Tote ametupanga, tumepangwa shida zote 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 unazozijua kazipanga pale chini. Baada ya kuzipanga sasa pale juu ndo kaweka kicheko pale juu. Sasa na wewe ukiona basi watu wanacheka, hey, unajua
Tabasamu la kutosha.
Eh,
basi mle inaonekana wamefurahi mle.
Kaweka tabasamu la kutosha.
twende mateka.
Kwa sababu ukiangalia kwenye lile tera ambalo Yesu kapakia watu mle, unasikia oh Baba Yesu nakuhitaji sana.
Eh,
Unasema lile naona lile sio lenyewe lile.
la mateso lile. Au wanakwambia twende mateka,
Lile wanaoshinda wanalia wanaomba lile sio lenyewe lile. Hebu niingie tena la wanaocheka.
twende mateka, twende tukaogelee.
Sio amerudi jana.
Tazama hapo juu.
Kumbe ni kule ndani anacheka ila ameminywa sio kidogo.
Eh, eh,
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anasema
Mwokozi
mimi ndimi njia ya kweli.
na uzima.
No.
Imradi tu umepita kwangu, kauzima ka uhakika. Kwa sababu mimi ndio njia. Lakini kufika kwa Baba ni uhakika.
Au hakika.
Kufika kwa, ili mradi tu umejifunza mimi nilimopita. Umepita mimi nilimopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pale tulipokuwa tunafanya makubaliano pale tulipoamua kuokoka, kuna tumizigo alitutwisha.
Eh,
Tulipokuwa tunafanya maamuzi, hatukumfuata hivi hivi. Tulimfuata tukiwa tunajua na tumeambiwa kwa huku. Mpendwa, hamna mtu ambaye ameokoka alifanya maamuzi ya kuokoka akijua hamna maombi kwenye wokovu.
eh,
Hamna mtu ambaye aliokoka akiwa anajua kuna ibada. Ya, vyote hivyo ni vitu na kweli tulikuwa tunajua na moyo kutulia anatuliza.
Kwa mtu magonjwa huko kwa Yesu kwenye uhakika.
Wachana na
Twende. Twende. Ndio tulimfuata. Tukaanguka saini kwenye mkataba kwamba
Niko tayari.
mimi Alex kuanzia leo nimeamua kukufuata wewe. Ninamkataa shetani na magonjwa yake yote na dhambi zake zote. Nimeamua kukufuata wewe.
wakonga buti.
Lifute jina langu, nimekataa kuwa mtumishi wa shetani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tulikuwa tunafanya mkataba. Tulikuwa tunafanya mkataba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuishi nje ya mkataba, kufanya kinyume cha mkataba ni shida nyingine nayo. Ni shida nyingine. Kwenye hiki kitabu sasa cha Mtumishi Mwaminifu katika ukurasa wa 7 anasema masharti ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Nisome hapa mwanzoni, anasema Ukristo wa kweli ni mtu kujitoa kabisa maisha yake yote kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwokozi wetu hatafuti watu walio tayari kumtumikia wakati hawana la kufanya, labda wakati wa jioni baada ya kazi ya kiofisi, au siku za Jumamosi na Jumapili, au baada ya kustaafu katika kazi serikalini. Kinyume chake, anatafuta watu walio tayari kumpa yeye nafasi ya kwanza katika maisha yao. Hana shida na watu ambao wenyewe hawana kazi, wanaamua mimi nitakuwa mwinjilisti, mimi nitakuwa mwinjilisti, nitakuwa na ubii. Hana shida nao.
Amen.
Watu ambao wanasema kwa kuwa nimestaafu sasa ngoja niamue kuwa mtu. Hana shida nao. Ana shida na watu wanaoacha vitu vyao na kuamua kumfuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwakuta akina Petro wanafanya kazi.
Wavua kweli.
Aliwaambia Petro, acha, weka nyavu zako, twende.
Wavua.
Wewe Mathayo, achana na hizo nani? Achana na ushuru, kabidhi vitabu. Twende.
Karudisha kitabu.
Petro, Yohana, we achana na hivyo vya nyavu nyavu hivyo na baba yenu, achana naye, nifuateni.
Weka
Walikuwa na kazi. Yaani ambaye sijui alimkuta wapi. Ni Yuda peke yake.
Kwa Yuda.
Alikuwa na kazi.
Mtunza hazina.
Inawezekana. Kuna uwezekano alimkuta tu stand na yeye yuko anapiga debe pale, anatapeli tapeli watu, akamwambia mimi hadi
Piga debe.
Wewe
matapeli huwa naokoa, twende.
Twende.
Twende. Lakini huyo ndio sijui alimkuta wapi. Na ndio maana alikuwa mwizi mwizi.
Anasomeka Yuda.
twende sasa na yeye.
Na ndio maana alikuwa mwizi mwizi. Lakini wote aliwakuta wanafanya kazi. Na ndio akawaita akamwambia twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuta akina Paulo ni vijana tu, vijana ambao akina Paulo wanalitikisa kanisa la mwanzo.
Ua ua.
Yaani anaua. Anamwambia Paulo, mimi unavyotikisa hivyo hivyo. Paulo njoo. Sijakwambia ukae, njoo. Aliyekutuma kukaa pale sijui nani. Paulo twende, twende, twende hapa hapa. Mpaka mwache. Paulo anaamua kwenda kumtumikia. Amen.
Amen.
Ni Paulo ambaye anakuambia nimekubali kuingia hasara ya vitu vyote.
Vyote kwa ajili ya
Sio sina. Sio amemkuta hana.
Anavyo.
Anavyo, amemwambia, ameamua yeye mwenyewe binafsi amefanya maamuzi ya kwamba niko tayari kuingia hasara, lakini nimpate Kristo na uzuri wake usio na kifani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, tulipokuwa tunaamua kumfuata, tulikuwa tuna kazi zilishindwa. Amen.
Amen.
Tulikuwa na pesa zilishindwa.
Gomba.
Aliposema njooni nitawatua mizigo, tulikuwa hatuzioni hela. Tulikuwa tunaiona mizigo tuliyobeba.
Zito.
Tukasema hapana, hata kama nina hela ngoja nikatue mzigo. Amen.
Amen.
Alipoita, alipotoa tu mwaliko wa kwamba njooni, tulikuwa na elimu lakini tukasema elimu imeshindwa. Acha nikatue mzigo.
Ndio.
Acha nikatue mzigo. Amen.
Amen.
Sasa baada ya hapo unakuta ni mkataba wetu ndio tunaanza kuukiuka wakati fulani. Tunasahau kama ni wasafiri, tunasafiri kwenda kwake alikotuita.
Na kwenda kwake alikotuita kuna masharti aliyotupa, kuna masharti alizoweka kwamba mimi kunifuata, hii lazima ulifuate. Katika ukurasa wa 8, ukurasa wa 8 katika haya masharti ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, anasema kumpenda Yesu kwa nguvu zote. Akasema kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, mama yake na mke wake na wanawe, ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sio awachukia aanze tu kujikuta na wachukia. Atuambia na pastor maelezo mazuri, kujikuta mnaiva kipimo kile kile cha zamani.
Na hiyo siku.
Kipimo wao ni waovu.
Eh.
Ni waovu ila mnaiva kipimo kile kile. Hapo pana shida. Lakini huwa anasoma Mathayo 10 inatoa fafanuzi zaidi. Anasema apendaye baba na mama kuliko mimi. Kwa maana yake pale ni kwenye mzani, kwamba kwenye mzani kipi unapenda zaidi. Kwa kumpenda Mungu kwa nguvu zote ni sharti la kwanza la kumfuata. Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Nguvu zako zote unazihamishia kwake, kwamba sasa mimi nitakuelekea wewe moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema kujikana nafsi. Akasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kujikana nafsi sio sawa na kujinyima vitu fulani.
Aha.
Sio wewe kuamua kwamba nitakuwa si kuku, nitakuwa si chips mayai, kwa sababu nimeamua kumfuata Yesu, nimejikana mimi.
Amen.
Nitakuwa sivai nguo nzuri, nitakuwa navaa tena zilizopauka, zilizochakaa, kwa sababu nimeamua kujikana na mfuata Yesu.
Takataka majivu.
Nitafunga sana, yani niko tayari kutesa mwili wangu nikonde, kwa sababu nimeamua kujikana mwenyewe na sio.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Anasema maana ya kujinyima ni kuacha kufanya vitu kadhaa kama vile kutokula aina fulani ya vyakula, kutoshiriki katika anasa mbalimbali, au kukataa mbinu kadha wa kadha zinazoweza kukuletea utajiri kwa haraka haraka.
Amen.
Kujikana nafsi ni kutoa maisha yako yote na kumpa Yesu ayatawale kabisa. Kutokuwa na mamlaka ya aina yoyote juu ya maisha yako, huko ndio kujikana. Sio kujinyima, yani kwamba eti ulikuwa unafanya biashara ambayo kulikuwa kuna turushwa kidogo, tunapita tunasema nimeamua kuacha. Vile uliacha ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya Yesu. Ni kwa ajili yako wewe.
Bidi wache
Kwamba mimi tuela tuarushwa, tulikuwaga tunanoga sana, nimetoa, tulikuwa kwa ajili yako wewe. Yeye kujikana maisha yako yote, maana na kila kitu ulicho nacho unasema nimeleta vyote. Mimi yote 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 ni wako.
Yote.
Ndio kujikana nafsi. Yeye ndio anakuwa muamuzi. Hebu kwenye mwongozo mkuu wa kikosi kazi cha Injili, hebu angalia hapo. Kwenye nini? Mtu ni lazima aokoke na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Hebu angalia hii hapa. Kwamba Bwana, yaani unaposema Yesu ni Bwana, kwamba ni Bwana akiwa anamaanisha nini?
Sura ya kwanza.
Sura ya kwanza, ngoja nisome. Katika sura ya kwanza anasema mambo ya mwanzo ambayo mtu anatakiwa ayajue, awe tayari kuyajua, kuyatenda, kuyatii na kuyatimiza ikiwa atahiari kuwa sehemu ya kikosi kazi cha Injili. Moja, anasema lazima aamini moyoni mwake kuwa Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa kweli na wa pekee katika maisha yake. Hili neno Bwana lina tafsiri kuwa huyo Bwana ndiye ambaye ni Yesu, ndiye atakuwa na amri ya juu ya muda wa mtu huyo, mali yake na maisha yake kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio unaokoka. Si tunasema ndio kukiri, ukiri wa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha Maana yake nini?
yako.
Ndio hii. Kila kitu amri anakuwa nayo juu yeye. Na kumbe kukiri ndio hii hapa, kujikana nafsi yako. Yaani unapomkiri Yesu kwamba yeye atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maanake unajikataa wewe kwamba mimi nimeshashindwa na vitu vyangu vyote vimeshashindwa, na kwa kuwa vitu vyangu na ndugu zangu na kila kitu vimeshindwa, sasa Yesu utakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimejikana, nimejikataa mimi kwamba siwezi, nimekataa ndugu zangu hawawezi, nimekataa mali zangu haziwezi, nimekataa pesa zangu haziwezi, ila wewe sasa ndio unayeweza.
Ameni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sio kwamba eti siku hizi nimeacha kula chips kuku. Hamna, hujajikana wewe.
Yaani wewe
Si nimeacha kula vizuri. Hiyo sio kweli.
Amen.
Ni wewe umeamua. Lakini iwapo sasa wewe ukasema Yesu, mimi maisha yangu yote nimeleta kwako, kila kitu sasa vimeshindwa, hata pesa zenyewe zimeshashindwa, ila sasa unasema sitakula kuku kwa sababu hii pesa nataka ikahubiri Injili. Hapo tunaelewana. Hapo ndio tunaingia mle kwamba umejikana, kwa sababu vyote ulishasema sio vyako, umeviweka huko. Lakini kujikana ambako bado hivyo vitu una mamlaka navyo wewe, hamna kitu. Hamna kitu. Kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ambako bado wewe una amri juu ya vitu vyako, juu ya mwili wako. Kwa sababu ngoja nikwambie mpendwa, mpaka tunajikuta kufunga ni mzigo. Mwili wangu bado una amri juu yangu.
Una mamlaka.
Amen.
Amen.
Yaani pale manake mwili wangu bado una nguvu. Una nguvu. Ndio anasema hapana, kwa kweli naomba kwa leo tu nile. Yesu kwa sababu uzuri sio dhambi. Nitafunga kesho. Naomba mwili wangu bado una thamani.
Kweli.
Nimeshindwa kuukana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshindwa kuukana. Mahali ambapo unasikia tunaenda kuhubiri Injili Makete.
Baba tusaidie.
Sasa tunapoenda Makete tuchangie, nafikiri kama chochote tutakuwa nacho ni vizuri ukaweka hapo tukaenda kufanya. Ukipiga mahesabu unasema wiki iliyopita nimetoa,
Na leo
tulikuwa tunaenda Sumbawanga, wiki hii tena natoa. Hapana, wiki hapana, ngoja nipumzike kidogo. Maana yake ni kwamba bado hivi vitu vina amri, wewe ndio una amri juu yako, sio yeye uliyesema Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani kujikana ambako yeye anasema mtu anayetaka kuja kwangu, huyu ambaye anataka kuja lazima ajikane.
Kwangu.
Amen.
Amen.
Yaani ni umejikataa mpendwa, umejikataa pakote fyose nafika afya yangu, nafika afya yangu, nafika afya yangu. Yaani kweli watu wananijua mimi ni tajiri. Watu wananijua mimi ni tajiri, watu wanajua mimi nina pesa, lakini mimi najua sio zangu. Watu wanajua mimi nina nyumba, lakini sio yangu. Watu wanajua mimi nina watoto, lakini sio wangu. Wakabidhi kwa Bwana. Na ndio maana wakikwambia mwana Isaka atuponiepo nungwe, wanaambia hapana, kuyo kwa bibi aji.
Sio rahisi.
Aji kwa bibi. Kwa nini? Kwa sio wangu, sio wangu. Huyu mtoto ni wa Yesu. Kwa sababu mimi nimejika, vyote nilivyo navyo ni mali ya Yesu. Mpaka familia yangu, watoto wangu ni mali ya Yesu. Kwa hiyo huyu mtoto anatakiwa akae jirani na Yesu ambaye ndio mali yake. Mimi hata kuja huko sio mali yake. Kwa hiyo wao wanakuambia, hey, aje mjukuu wako, unawaambia hapana, kweli zamani alikuwa mjukuu wenu, ila nilimkabidhi Yesu, ndio anayemiliki.
Ndio Yesu.
Kwa hiyo naomba mnisamee. Naomba mnisamee, ni mali ya Yesu. Amen. Mpendwa, tunaomba maombi, unafika mahali tunachoka. Tunachoka tu basi, hatujampa Yesu, hatujampa Yesu.
Kweli.
Hatujampa Yesu, ndio maana tunachoka kuomba. Tunachoka kwa sababu hatujampa. Ni vya kwetu bado tunavimiliki. Tunavimiliki. Yaani kujikuta tu kuna vitu kwenye imani vinaonekana Yesu hajamiliki bado. Lakini pamoja na hayo yote tunasema sisi ni wasafiri tunaenda mbinguni. Wewe mbingu gani kama ni Yesu alikoenda?
Bado. Kama ni alikoenda Yesu, hapana, tungekuwa tunaviona. Na pia unakuja kuona tu, unaona tu kwamba nimeenda Dar es Salaam, unaanza kupiga mahesabu tu kwamba kwa kweli ile hela nisingeenda Dar es Salaam ingeongeza kwenye mtaji pale, mambo yangekuwa sawa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ulitoa vilikuwa bado ni vya kwako. Ndio maana vinakuwa vinarudi mara mbili mbili kwamba
Vinakusemesha.
kwa sababu ile haina tofauti na ukimpa Ibrahimu hapa. Umempa Ibrahimu 10,000, alafu ukakuta unatoka unafika mbele huko, unakutana na kitu kizuri kinauzwa.
Ile hela.
Alafu kinauzwa shilingi 65,000.
5, 6.
Wewe una 10,000 mfukoni, 5,000 una.
Ndio pesa.
Unasema mwe, kama ningempa 5,000 Ibrahimu, si ninge hii 5,000 nyingine zingekuwa 15,000 ningenunua. Maana yake bado inauma ile.
Naam.
Hujampa.
Inauma ile. Amen.
Amen.
Lakini kama ingekuwa ni tunapeleka, afu unasikia anauza 10,000, unasema ah, hapana sina.
Sina hela.
Na sina, hukumbuki kule. Hiyo unasema kwamba hapana, nimetoa ni yote, nimetoa yote. Kama kwa Mungu tunakumbuka tu kwamba nisingefanya kile, ningekuwa nimefanya na hiki. Maana bado vilikuwa ni vya kwetu.
Amina.
Ni vya kwetu mpendwa, sisi vinavyouma. Na wahubiri wanasemaga toa sadaka inayokuuma kwa sababu ni za kwako.
Nayo
Kweli.
Lakini vile vilivyo vya Mungu, vile vya Mungu vile, si unarudisha kwake.
nzuri.
Mimi ngoja nikwambie, hivi wewe ukiazima hela kwa Sam shilingi 2,000 ukamwambia Sam nakuletea 2,000 yako. Hivi unaporudisha kwa Sam inakuuma? Si ni ya kwake?
Ya kwako tena unaomba
Ni ya kwake. Uliazima kisu kwa jirani ukatia mboga, unaporudisha kwa jirani.
Kwanza unayo inakuuma kwamba ningerudisha hela ya mtu.
Si ni chake. Sasa kinakuuma wewe ambaye umechukua.
Wewe ndio unasema kwamba hapana, nimekaa na kisu cha watu muda mrefu ndani, ngoja nirudishe.
Kweli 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 kweli.
Na utumie.
Rudishe.
Sasa kama tungekuwa ni kweli tumejikana, sisi tunavyokwenda kwa Mungu vingekuwa ni vyote vyote, tunasema ni haki yako. Mimi mwili wangu kuuleta kwenye ibada muda mrefu ni haki yako, kwa sababu sio wangu. Mimi hiki nilichokuja kuleta ni haki yako, sio changu.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendwa, matuikete kama ni safari.
Ya nyumbani.
Kama ni safari.
Tuangalie.
Ndio wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Sasa yeye anasema mimi ndimi njia, kweli, alimopita yeye ndivyo tulivyotakiwa kupita.
Na uzima
Anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, jitieni nira yangu mkajifunze.
wa moyo.
Tena mimi sio nakuja kuwavisha nira kwamba twende shamba. Wewe mwenyewe lete kichwa, lete kichwa mwenyewe. Lete kichwa mwenyewe kwamba visha, visha, valisha, afu twende tukalime.
Jivalishe mwenyewe.
Kama wewe mwenyewe jivishe nira. Kwa hiyo hasa unavyokwenda unasema nalima nafikiri hii ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Kwa sababu nafikiri baada ya kumaliza kulima hapa, haya mahindi yatakapokuwa yamekoma koma, pumba yote nitakuwa nakula mimi.
Chakula mwenyewe.
Hii ikisha komaa hii, haya mahindi yaliyozidi zidi yote atafyeka nitakuwa nakula mimi. Acha nilime. Nira yenyewe laini, kamzigo kepesi.
Pia najifunza kwake.
Hivyo huenda tulikuwa tunasema tumejikana. Kwingineko hayo ni masharti tuliyokuwa tunakubaliana naye. Huyo anaposema njooni kwangu ninyi, hajasema njooni hakuna sharti. Hajasema hivyo. Hajasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hajasema hivyo. Mpendwa, mpaka kuvuka tu kwenda Zambia. Kwenda Zambia au vuki kwamba unaenda ni chooni au sokoni.
Kweli. Kweli.
Ni nchi tu ya watu. Kwa mbinguni.
Zaidi.
Mbinguni sasa.
Zaidi.
Na kwenye masharti yako. Masharti yako ili tufaa sisi tuwe watu wa kujua tunakokwenda. Huyu anataka nione nimeshika nini ninapofika pale cha kumuonyesha hiki hapa. Nisiwe kama bwana mjinga aliyeenda bila cheti. Alienda bila cheti cha kumuonyesha bwana. Nisiwe kama yule. Mimi nimeshika nini? Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Sharti lingine la tatu akasema ni uamuzi wa kuchukua msalaba. Akasema mtu akitaka kunifuata ajikane na auchukue msalaba. Msalaba sio udhaifu wa mwili au kujitesa kifikra, kwa sababu mambo kama hayo yawapata watu wote. Msalaba sio kujikuta vile ambavyo umefunga umekonda. Wako na waliokonda wengine kule, kwamba kukonda ndio ishara ya kwamba wewe kweli yani wewe na Yesu yani mmeamua kujitoa.
Wako wengine kule wamekondeshwa na malaria.
Kweli
Kukonda sio kipimo. Udhaifu wa mwili hata wao kule wanao. Amen.
Wapo wanapiga na gongo meza
Yuko mtu kule anapiga gongo yani mpaka unakuta mwili umeisha. Anatembea na nyata na yeye utafikiri mtakatifu. Kumbe ni mwili hauna nguvu.
tembea kitakatifu.
Anatembea kitakatifu yani anakwenda na nyata kwa sababu mwili hauna nguvu.
Mlegeza ukai.
Kwa swala la udhaifu wa mwili kwamba nimejitesa mwili, umekonda mwili, mifupa imetoka, ndio.
Wale mlegeza ukai.
Wako wengine wamekonda kule nje.
Wapo.
Sio kwamba ndio umechukua msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Me.
Haleluya.
Me.
Sio kipimo cha kuchukua msalaba. Yeye anasema hivi. Anasema kufuatana na mwenendo, anasema msalaba ni njia ambayo mtu anaichagua mwenyewe. Kufuatana na mwenendo wa ulimwengu huu ni njia itakayokufanya udharauliwe na kushutumiwa. Anasema msalaba ni alama ya aibu, mateso, matukano ambayo ulimwengu ulimtupia mwana wa Mungu na ambayo ulimwengu utawapa wale watakaoamua kuenenda kinyume chake. Hapo ndo nasemaga sisi ukweli msalaba hatujabeba, ila tunamfuata
Yes.
Aliyebeba.
Yesu. Msalaba kabeba, ila sisi ukiangalia tulifika tu mahali tumekwenda na msalaba, tumeenda nao kufika mahali unapiga mahesabu unasema ila na wenyewe ni
Aibu hata. Aibu.
Aibu.
mateso, hebu weka hapa kwanza.
Sio tunawapa aibu wenyewe.
Kwa saa zote mimi ndo naonekana nimebeba hilo lijamaa hivi.
Eh, ai.
Sio lazima.
Aibu.
Niliwahi kuchora katuni moja, sijui nimeiweka Facebook nice. Zamani zile wakati na kompyuta hapa nilichora kwamba ni jamaa nimebeba msalaba.
Oh, eh.
Yaani kwamba alikuwa amebeba msalaba alikotoka. Kabeba ule msalaba kaenda nao, kafika mahali kautua ule msalaba. Alafu akamwambia Yesu kwamba Yesu, Baba naomba unisamehe. Huu msalaba ili ni lizito sana. Sasa nimevaa kadogo shingoni. Ametua lile kwa amechukua kale kadogo amekavaa tu shingoni kwamba nafikiri huu ni mwepesi kubeba, acha niende nao, huu mwingine achana nao. Ambao tafsiri yangu ilikuwa ni hii kwamba wameacha mambo ya msingi, wameacha mambo ya msingi ambayo Yesu anataka wayafanye, wamebaki kwenye rozari kwamba tukishika rozari tukizihesabu basi ndio msalaba tumeshabeba.
Eh, wabeba rozari.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, basi tumemaliza.
Tuko wanawake wote.
Eh.
Lakini msalaba wameshauacha, wamefanya nini?
Wabeba rozari.
Wameutua huko pale chini. Wamebeba kepesi kale kwamba Bwana nimevaa kepesi hapa.
Ajali.
Katatu.
Sasa ndivyo tulivyo sisi, msalaba tumeutua kwa sababu ni aibu kuubeba.
Mzigo mwepesi. Kweli,
Kania.
Ni aibu kubeba. Ukiubeba unapoenda nao, umekwenda kuhubiri wamekushangaa.
aibu. Aibu.
Eh, aibu
Aibu.
Sirudi tena.
tena.
Jope huyo katere.
Umeenda kushuhudia amekwambia nafikiri saizi nina kazi.
Basi tunaona aibu.
Au na sisi tunasali.
Wanalinga.
Na sisi tunasali.
Usifikiri kwa nini hatuendi.
Wanalinga.
Yaani usije ukajiuliza kwa nini hatuendi huko nje kuhubiri.
Kabisa bado.
Aibu.
Aibu hamna kingine.
Aibu, aibu na nini?
Aibu.
Aibu.
Najua baba ngapi?
Aibu hamna kingine. Yaani usije ukasema kwamba eti sisi hatutoki kwenda
Kweli.
Bado.
kuhubiri kule nje kwamba tenki halitoshi.
Aibu.
Sio tenki, aibu.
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 Aibu. Aibu ndio inayofanya tunajikuta tunasema kwamba hapana, mimi nafikiri siendi.
Siendi.
Siendi. Zaidi sana basi unasubiri kwamba Sam unaenda kuhubiri.
Twende.
Ngoja nisubiri na mimi Sam.
Mimi yako
Ngoja nichukue Biblia. Twende wote. Twende wote.
tuongozane.
Unadandia msalaba.
Unatafuta na ukifika kule unaanza Sam, sianze sasa kuhubiri.
Anza sasa.
Anza wewe, anzisha wewe kitu fulani.
Inakuwa
Anza wewe.
Anzisha wimbo.
amen.
Ili uone tu kwamba watu watakuwa na uitikio. Kama wanaitikia ukiona pale pale ndio unadandia.
Eh, na mimi
Kwa kweli Yesu ametupumzisha. Ametuponya magonjwa.
Tumesahau kwenda kidogo.
kweli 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 kabisa.
Umedandia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hapa.
Haleluya. Lakini hapana. Msalaba kuubeba ni aibu.
Sasa mimi ni kapteni wa kushika
Msalaba ni aibu.
Tangulia.
Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujikuta wewe umekuwa wa kuseti seti vyombo pale. Mimi nitakuwa na seti seti vyombo je, wewe endelea kuhubiri.
Endelea kunena.
Ndio kwanza manembea.
Kumbe unaogopa aibu.
Eh.
Kubeba msalaba ni alama ya aibu.
Kweli.
Sababu mpendwa, msalaba ni aibu. Msalaba sio vile ambavyo sisi tumebaki kwamba ni wa kuweka kwenye majengo ya sio alama ya kuweka kwenye jengo la kanisa na kaburi. Hapana.
Mpaka makaburi ya walevi yana misalaba.
Ah.
Amen.
Kweli.
Hapana. Msalaba ni alama ya aibu. Alifundisha semina moja Alex, mtumishi Alex, ilikuwa 2018 nadhani.
Songea.
Ni Alex ilikuwa 2018 nadhani. Kwenye semina ya Pasaka pale kambi kuu. Alifundisha, alitoa maelezo ya msalaba, huu msalaba huu. Msalaba. Mpaka nikasema kwa kweli msalaba ndio. Anakuambia msalaba ni ishara ya kwamba huko wanakwenda watu ambao wanakufa. Ni ishara ya mauti ile.
Mauti
Huoni msalaba, ule msalaba sisi sijui tukoje. Yaani sisi hata tunapouona pale kujaribu kufikiri kwamba ule msalaba ni ishara ya kifo. Sisi tumebadilisha tu pale kidogo kwamba ni ishara ya ukombozi.
Aha.
Ukombozi si
Ni ishara ya ukombozi kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa ule msalaba ni ishara ya ukombozi. Lakini ule msalaba nao umeambiwa beba.
Eh.
Umeambiwa beba ili na wewe uaibike nao kama mimi nilivyoaibika nao.
Msalaba. Eh.
Ili na wewe ukakomboe wengine kama mimi nilivyokomboa. Mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa unamopita mimi nilimopita, nilivyookoa wengine na wewe ukaokoe wengine.
Ameni.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msalaba ni aibu.
Ah, kweli.
Msalaba ni aibu. Msalaba ni aibu. Kwa hiyo sharti hilo la tatu ni uamuzi wa kuchukua msalaba. Nne, anasema ni kuishi katika kumfuata Kristo. Mtu akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake na achukue msalaba wake na kunifuata. Ukitaka kuelewa maana ya maneno haya, jiulize, maisha ya Bwana Yesu yalikuwa maisha ya namna gani? Yalikuwa maisha ya kuyajali mapenzi ya Mungu. Aliishi katika nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Yalikuwa maisha ya kuwapenda wengine kuliko vile alivyojipenda mwenyewe na ya kujituma ili awatumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye huyo ambaye sisi tunamfuata, yeye ni njia, kweli? Yeye umeanza tena. Nenda kamtoe huyo. Peleka kule. Njoo huyo anayepiga kelele hapa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumfuata Yesu, na hapa anatuambia kwamba tunaamua kuishi kwa kutanguliza wengine.
Amen.
Hivi ninavyoongea sio unanielewa?
Eh.
Nakuelewa.
Nazungumzia nini?
Kuwatanguliza.
Nazungumzia mkataba wetu. Mkataba tuliofanya ulipokuwa unasema mimi nakuja kwako, futa jina langu,
Kwenye zao.
Aha.
Andika jina langu.
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ndio tulikuwa tunafanya mkataba wa kwamba sasa naanza kukufuata. Huko alikosema njooni kwangu, yeye kaanza kuita tukiwa mbali kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Lakini kumfuata hatumfuati kwamba hakuna masharti. Kuna mambo ambayo yeye ameweka kwamba kufuatana na mimi, kuongozana na mimi, lazima hivi wewe uvifanye. Nilivyoishi mimi na wewe ndivyo uishi. Kwa hapa tunasoma haya ni mambo ambayo sisi tulikubaliana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutanguliza wengine, kuishi kwa kujituma, kwa bidii katika ibada, kumweka Mungu kipaumbele kwenye kila kitu. Lakini zaidi ya yote basi unajikuta tu kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa lilikufurahisha, unaamua kumfurahisha sana.
Amen. Amen.
Mpendwa, hilo ndio eneo gumu.
Hapo ndio pagumu.
Hilo ndio eneo
Hapo pagumu.
Hapo ndio patatu.
mpendwa, inawezekana aibu ya kwenda kuhubiri unaweza ukaishinda,
Eh.
Sio hiyo.
Mtanguliza.
ila kumtanguliza mwingine, kwa sababu uzuri ile ukijifyatua, zikifyatuka tu akili, kuhubiri unaenda.
Eh. Kwa tu unaanza. Eh.
Kweli.
Eh.
Unaenda unahubiri.
Basi tumevaa magorole tujifia tukaingia tu sokoni zunguka kote.
Unaanza.
Ila sasa tukija hapa sasa penye wokovu wenyewe wa kwanza kutangulizana, kumuona mwingine bora kuliko mwingine, kwa sababu hapo ndipo wokovu ulipo. Sababu Mungu mwenyewe ameamua kututanguliza sisi, yeye kajirudisha nyuma.
Aha.
Mapenzi yake kayaweka pembeni, kaamua kutusaidia sisi. Anasema hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Hivi unaelewa? Mwanawe
Wa pekee.
ndiye anayempenda ni huyo peke yake.
Lakini anasema kwa ajili ya hawa ndugu niko tayari kumtoa mwanangu, acha nimtoe. Mfanyieni chochote mtakachomfanyia, lakini nataka waje wengine wengi zaidi. Niko tayari kumpoteza mmoja niwasaidie wengi. Hii ndio roho ya Mungu. Ndio roho ambayo sisi tumeshindwa, ambayo unaona pastor wokovu huyo yuko peke yake, ashughuliki naye kwa mengi, lakini atusaidie sisi wengine.
Ya Mungu.
Amen.
Amen.
Yaani mtoto wake mwenyewe kaamua kukuto, sio kila kitu atamfanyia, lakini asaidie wengi. Hapa ndio tuliposhindwa wengi na wokovu kwa
Hapo ndipo mzigo.
mwanawe wa pekee ili kila amwaminie akamtoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kuishi katika kumfuata Kristo katika hayo ni moja ya kitu kimekuwa kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niishie hizo nne. Lakini tubaki kwenye swali. Mbona kwenda wapi? Unaenda wapi? Kwamba tukijaribu kutazama hapa tunaona picha ya kwamba tunakoenda ndiko kwenyewe. Tulipokuwa tunaanza safari, tulipokuwa tunaianza safari ya wokovu, tulipofanya ukiri wa kwamba Yesu sasa nimeamua kukufuata. Je, ndivyo ilivyo hata sasa? Bado tuko kwenye njia ile ile? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiangalia utaona wengi kama ni mizigo tumeiacha ambayo tulipewa na tumetua, lakini unabaki ukweli kwamba kufika mwisho tunakoenda utahitaji kuonyesha mzigo uliokuja nao. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hebu naomba tusome Wagalatia. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 5.
Soma.
Naam.
Galatia 6 mstari wa 5. Maana kila mtu alichukua furushi lake.
Rudia, rudia, rudia.
Narudia. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Amen, inatosha. Maana kila mtu atalichukua furushi lake au kila mtu ataubeba mzigo wake
mwenyewe, mwenyewe.
Sasa nimesema kama tunakwenda kama wasafiri, automatically kuna mzigo umebeba, si ndio? Kuna furushi ulilobeba sawa sawa na unakwenda. Cha kujiuliza ni kwamba ndani ya huo mzigo kuna nini? Lakini pia kama unatembea na huo mzigo huku sura inajikunja wakati mwingine, tafsiri yake huo mzigo ni mzito.
Kweli.
Na mzigo kama ni mzito, tumebeba sio wa yeye tunayeenda kwake.
Kwa kweli.
Kwa sababu yeye amesema mzigo wangu mwepesi.
Mwepesi.
Lakini anatuambia tutajipatia raha ndani ya nafsi zetu. Lakini kama tunakwenda na mzigo ni mzito, huo mzigo sio wenyewe. Mpendwa, kama maombi ni mazito pia, tuwaga tunajiuliza kwamba tuko kwenye njia yenyewe. Kama ibada ni nzito, tuwaga tunajiuliza huo mzigo sio wenyewe. Tuwaga tumebeba wa mwingine. Tuwaga tumebeba wa mwingine. Cha kufanya ni kwanza kulifungua hilo furushi, kwanza kukagua mle ndani kwamba umu vilivyomo ndo alivyosema yeye twende navyo, ili tutakapofika pale mlangoni anapokuambia fungua tuone, sababu yeye sio nani kwamba analibeba tu anaenda kuliweka ndani.
Kama konokono amejaa.
Fungua tuone vilivyomo. Fungua tuone vilivyomo. Tukague. Baada ya kukagua unaangalia unasema yes, hili lenyewe litaingia pale. Na nafikiri tayari sasa limefika mwisho. Tukabidhi pale kwa huko, hatuendelee na maombi. Unaomba nini wakati ndio umefika penye kwenye ufalme? Ili furushi mzigo wako ndio umefika. Kuna nini? Kuna mfungo humo ndani.
Huku hatuna kufunga.
Kuna mkesha.
Huku kuweka pale. So, kuna vitu vitaanza kuonekana kwamba mzigo uliubeba sasa ndio umefikisha kwa mwenyewe, umetoa mzigo wake, umeweka pale pale, unaanza kuambiwa tu ukiishi humu ndani sasa masharti ni haya.
Warudishie huko.
Marufuku kutoka saa 6 sijui na hii saa ngapi, marufuku kwenda wapi, marufuku, masharti ndio haya. Kwa hiyo karibu, endelea kuishi. Na nafikiri nilikwambia nakuja kuandalieni makao, nafikiri mji wako ni ule pale. Kwa hiyo utakuwa unalala mle ndani, kaendelee na mambo yako. Kwa pale sasa ndio kanakuja karibu na ivaga, tutaruka kama ndama sasa. Si ndio? Wakati umetua
Mzigo.
haturuki kama ndama na mzigo.
Ah, sio rahisi.
Tumetua mzigo ndio tunaanza kuruka.
Tunajifyatua.
Lakini yote katika yote ni ndani ya huu mzigo. Ndio tujaribu kukagua, kuangalia ndani yake kuna nini kiko humo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini kiko humo? Kila mmoja anajijua yeye. Yaani wewe kipimo cha unavyotembea na Mungu unajua. Kipimo cha unavyofanya unajua. Mimi mwenyewe najua. Mimi dhaifu sana. Mimi dhaifu sana. Sana. Kwa sababu pendo, wakati mwingine uwaga unaona. Hicho tunajiuliza. Mwingine akimwangalia tu hivi mtu mwenye pepo, pepo anatoka. Wewe kwa nini wewe atoke?
Unacheka naye, unakula naye kabisa.
Unacheka naye mwenye pepo, unakula naye.
Hapo haitoki.
Yaani mzinzi anakuja kukaa jirani na mimi na tunapiga story. Mlevi akae jirani na mimi, anapiga story za kilabuni kwao na haoni shida.
Unakata tiketi.
Hapo nifungue ili furushi niliangalie nini kimepungua. Na kama nitakuwa nimeshindwa kujua vilivyoko mle, ni kurudi kwenye maandiko humu.
Kweli.
Yeye ameagiza nini? Ameagiza nini? Vyote vya kubeba ameviagiza viko humu. Bwana Yesu asifiwe. Vyote kaagiza viko humu. Na vyote tuvichukue. Haleluya. Lakini hapana.